Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 na mstari wa 51. Maandiko matakatifu yanasema, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Mstari wa 51, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mstari wa 50 na urudia 51, akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Biblia inaeleza kwa habari ya lango la mbingu. Kwa wale ambao tunafuatilia, nimesema yako malango 52, na Yesu Kristo mwenyewe ni lango la mbingu, na yeye mwenyewe amesema kupitia yeye tutaziona mbingu zikifunguka. Mstari wa 51, Yohana sura ya kwanza. Yesu akawaambia wanadamu, anasema mtaziona mbingu zikifunguka. Swali la kwanza, mbingu zilifungwa lini kwa mwanadamu? Ukisoma Injili ya Yohana, Yesu anasema mtaziona mbingu zikifunguka. Zilifungwa lini? Unapofuatilia uumbaji, Mwanzo sura ya kwanza, Bwana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana akamuumba mwanadamu kwa sura yake. Sura ya Mungu ni ya kiroho. Kwa Mwanzo sura ya kwanza anaumbwa mwanadamu kwa jinsi ya roho. Mungu ni roho. Baada ya kuumba mtu wa rohoni, Mwanzo sura ya pili, Bwana akamfinyanga mtu toka kwenye mavumbi ya ardhi, akamchukua mtu wa rohoni akamtia kwenye yale mavumbi. Biblia inasema yale mavumbi yakawa nafsi hai. Sura ya 3 Mwanzo. Yule mwanadamu wa rohoni aliyewekwa ndani ya mwili akaanguka dhambini. Kwa kitendo cha mwanadamu kuanguka dhambini kilisababisha lango la mbingu kufungwa kwake. Mwanzo sura ya 3. Baada ya anguko la mwanadamu, mbingu zilifungwa kwa ajili yake. Yesu Kristo anatoka mbinguni, anasema mtaziona mbingu zikifunguliwa tena. Kwa swali la kwanza, mbingu zilifungwa lini? Siku ile mwanadamu alipoanguka dhambini, Mwanzo sura ya 3. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukaondoka. Kuna mambo kama 7 yalitokea. Jambo la kwanza, mwanadamu alipoteza utukufu wa kimungu ndani mwake. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema Adam na Hawa wakajiona wako uchi. Kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu kuondoka, wakajiona wako uchi. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Kwa Kristo analetwa kwa mwanadamu kama sadaka tena, ili kupitia yeye mwanadamu aliyepoteza utukufu arejeshewe utukufu wa Mungu ndani mwake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alivaa mwili, naye neno akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu tena. Kwa mahali hapa tunaona Yesu Kristo anafanyika lango la mbingu kurejesha utukufu kwa mwanadamu.